Habari za wakati mtazamaji wa TimesMajira TV, natumaini mzima wa afya kabisa. Basi karibu katika usomaji wa magazeti, ikiwa leo ni Jumatatu ya tarehe 10 mwezi wa kwanza 2021. Mimi ni Jacob Martin na narusha matangazo haya leo ni Idi Lugendo. Na nianze na gazeti Majira, gazeti huru la kila siku, na habari kubwa inasema vita ya kumrithi Ndugai yaanza CCM. Job Ndugai azidi kubanwa kivingine. Habari inaendelea katika ukurasa wa 4. Lakini askofu atoa ushauri mzito kwa Rais Samia na kigogo ACT ajitoa kuwania uongozi. Habari pia katika ukurasa wa 4 na wa 18. Lakini wanafunzi kusajiliwa kulipwa kidigitali na wanadiplomasia wa Marekani kujadili vikwazo kwa Urusi. Kwa habari zaidi basi jipatie nakala yako hii ya Majira, gazeti huru la kila siku. Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Habari iliyopewa kipaumbele hapa inasema Samia agusa wengi uteuzi mawaziri. Habari ipo katika ukurasa wa pili. Wanavyuo kupokea mikopo ndani ya saa 24. Habari pia ipo katika ukurasa wa pili. Lakini CCM yaita wa kumrithi Ndugai. Habari ipo katika ukurasa wa tatu. Captain aliyerusha ndege iliyotekwa afariki. Habari ipo katika ukurasa wa tatu. TARURA yaainisha barabara itakazo karabati da. Habari ipo katika ukurasa wa 4. JWTZ yaonya kuhusishwa na sakata la Ndugai. Habari pia ipo katika ukurasa wa 8 katika gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Nipashe mwanga wa jamii. Kipenga mbio uspika, CCM kuanza mchakato yataja vituo. Habari ipo katika ukurasa wa pili. Kilio bei ya mahindi kupaa, lakini mtazamo wa wadau baraza la mawaziri. Habari zote hizi katika gazeti hili la Nipashe mwanga wa jamii. Mwananchi Tanzania. Kibarua kigumu mawaziri wapya, wachambuzi waeleza matarajio ya wananchi watakayo kumbana nayo. Lakini Rais Samia kuapisha leo Ikulu ya Chamwino jijini Dodoma. Habari ipo katika ukurasa wa 4. Binti adaiwa kumuua mama kisa mashamba. Lakini kesi za kina Mbowe Sabaya kuanza leo. Habari zote zipo katika gazeti hili la Mwananchi Tanzania. Uhuru kweli daima. Habari kubwa inasema wadau wapongeza baraza la mawaziri, lakini Rais Dr. Mwinyi ataka wanasheria Zanzibar kuleta mageuzi kiuchumi, na Shaka asema tunalinda mapinduzi kwa nguvu zote. Kwa habari zaidi basi jipatie nakala yako hii ya Uhuru kweli daima. Na katika kurasa za mbele basi nimalize na gazeti Jamvi la Habari, na habari kubwa anasema CCM yafungua milango yenye nia ya uspika. Shaka atangaza fomu zitachukuliwa kuanzia Januari 10 hadi 15 mwaka huu, lakini mchujo utafanyika Januari 17, sisitiza wanachama kujipima kabla hawajapimwa. Habari ipo katika ukurasa wa 4. Baraza la vijana wasomi na kundi maalum, lakini Majaliwa aweka jiwe la msingi kituo cha afya Pemba. Habari ipo katika ukurasa wa 5. Anaswa na jino la tembo akilificha darini. Habari ipo katika ukurasa wa 4. Mtazamaji, hizo ni habari ambazo zimetokeza katika magazeti ya leo katika kurasa za mbele, na kwa habari zaidi basi unaweza kujipatia nakala hizi zote. Kikubwa pakua application ya TimesMajira na huko utaweza kusoma gazeti la Majira bure, lakini pia utaweza kusoma gazeti la Majira kwa shilingi 500 kutembelea tovuti ya M-Paper. Na niendelee katika kurasa za michezo na burudani, na nianze na gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Yanga Simba mtegoni leo, lakini wadau wa sanaa waahidiwa neema. Hizi ni habari ambazo zipo katika gazeti hili la Majira, gazeti huru la kila siku. Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Yanga Simba kila mmoja na lake, lakini Samia kubariki tamasha la utamaduni. Na katika upande wa burudani, Rosary ageukia utangazaji. Kwa habari zaidi basi pata nakala yako hii ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Nipashe mwanga wa jamii, Simba Yanga yaanza kutafutana mapinduzi. Hii ni habari ambayo iko katika gazeti hili la Nipashe mwanga wa jamii. Mwanasport katika michezo na burudani, usajili wa Firi Zakano ya vunja ukimya, yaanika kila kitu ya kiri Yanga imewahi. Lakini tukutane pale pale muda ule ule. Habari zote hizi katika gazeti hili la Mwanasport katika michezo na burudani. Uhuru kweli daima katika kurasa za michezo na burudani. Rais Samia kupamba tamasha kubwa la utamaduni Kilimanjaro, lakini Yanga Princess yatangaza vita na ni Simba au Yanga fainali Mapinduzi. Basi patia nakala yako hii ya Uhuru ukweli daima, na utaweza kusoma habari zote hizi kwa undani zaidi katika kurasa za michezo na burudani. Basi malizia na gazeti Jamvi la Habari, na habari kubwa nasema Pablo asema mechi yetu dhidi ya Namungo itakuwa ngumu, lakini kiwango cha Boko Cha waibua mastaa, habari ipo katika ukurasa wa 20. VAR yaanza kutumika michuano ya AFCON, lakini Bundesliga yarejea bila mashabiki viwanjani. Habari zote zipo katika gazeti hili la Jamvi la Habari. Mtazamaji, hizo ni habari ambazo zimetokeza katika magazeti ya leo katika kurasa za mbele na za nyumba za michezo na burudani. Nikukumbushe tena unaweza kusoma gazeti la Majira bure kama kupakua application ya Times Majira, lakini pia utaweza kusoma gazeti la Majira kwa shilingi 500 kutembelea tovuti ya M-Paper. Lakini kwa habari na matukio mbalimbali tembelea katika mitandao yetu ya kijamii ya Instagram, Facebook, Twitter kwa jina la Times Majira na YouTube ya Times Majira TV, lakini pia kwenye website yetu ya www.timesmajira.co.tz. Mimi ni Jacqueline Martin na nyuma kamera ni Idi Lugendo, na nikutakie siku njema.